Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ambapo watatupa mchezo wao wa pili dhidi ya Club Africain kwenye kombe la shirikisho barani Afrika baada ya mchezo wao wa kwanza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kumalizika kwa sare ya 0-0, ambapo mchezo huo ulizua maneno mengi sana. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakaanza kusema kuwa benchi la ufundi ni kama vile walisajili wachezaji ambao hawako tayari kuipambania timu, lakini baadhi pia wakawa wanamshutumu kocha kutokana na namna ambavyo wanapanga kikosi. Sasa jana Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram pamoja na application yao walitoa safari nzima ya ratiba ya safari yao, ambapo wanaelekea kule nchini Tunisia leo, ambapo msafara wa timu hiyo utaondoka na watu 41, wachezaji wakiwa 22, benchi la ufundi watu 10 na viongozi watakuwa ni 9, hivyo watakuwa ni watu 41 ambapo wanakwenda kuipambania Young Africans kuhakikisha kwamba wanarejesha furaha kwa wananchi au mashabiki wa timu hiyo. Na timu hiyo itaondoka leo saa 9 dakika 45 kupitia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo watafika Dubai kisha watakaa kwa siku moja, na Novemba 5 wataondoka kuelekea nchini Tunisia na watafika saa 6 dakika 35 kwa saa za Afrika Mashariki. Na baada ya kuwasili Tunisia, Yanga watachukua mwendo tena kama wa saa moja hivi na nusu kuelekea kwenye mji wa Sousse kwa ajili ya kambi ya siku mbili, kisha Novemba 7 jioni watarejea tena Tunis, ambapo ni mji kwenye makazi ya Club Africain, ambapo watacheza mchezo wao wa marejeano Novemba 9. Ikiwa kama Young Africans watafanikisha kutoa sare ya 1-1, basi huenda wakaenda kwenye hatua inayofuatia, hatua ya makundi. Lakini ikiwa kama Young Africans watamaliza kwa 0-0 kama ulivyomalizia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, basi mchezo huo utakwenda kwenye hatua ya penalty na mpaka mshindi atakapopatikana. Kilio cha mashabiki wa Young Africans ni kutaka kuona timu yao ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ukizingatia upande wa pili ambapo ni Simba Sport Club, wanaona kabisa wanafanya vizuri alafu wao kama vile wanachelea chelea. Lakini sisi hapa tupo kwa ajili ya kukupa story zote zile na update ambapo zitakuwa zikitokea pale Tunisia. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sports _TV.